This truly joyful Sunday, I will share the word under the title, The Law of Land Redemption and the Savior.
Basi katika Jumapili hii yenye furaha kweli kweli, nitashiriki nani neno katika mada ya sheria ya ukombozi wa ardhi na Mwokozi.
Today's passage tells us that after Adam and Eve committed the sin of disobedience by eating the fruit of the knowledge of good and evil, which God had forbidden, they lost all the authority and glory to rule the world that God had given as a gift to the first man, Adam. But the good God, knowing that Adam would commit such a sin, opened the way to recover the lost authority and glory through a spiritual law called the Law of Land Redemption.
Somo ambalo tumesoma leo linatuelezea ya kwamba baada ya Adam na Hawa kutenda dhambi ya kutotii kwa kukula kwenye mti ambao walikatazwa, mti wa ujuzi wa wema na mabaya ambao Mungu aliwakataza, walipoteza mamlaka yote, utukufu wote wa kutawala dunia nzima ambayo Mungu alikuwa amewapa hapo awali kama zawadi kwa binadamu wa kwanza ambaye ni Adam. Lakini bado Mungu ambaye ni mwema alijua Adam atatenda dhambi kama hiyo, ndio maana akafungua njia ya kurejesha mamlaka na utukufu ambao ulipotezwa, airejeshe kupitia sheria ya kiroho ambayo inaitwa sheria ya ukombozi wa ardhi.
Firstly, according to the law of the spiritual realm, when Adam committed sin, all his authority and glory were handed over to the enemy, devil and Satan.
Jambo la kwanza tujue leo hii ni kwamba kulingana na sheria ya ulimwengu wa kiroho, wakati Adam alitenda dhambi, mamlaka yake yote na utukufu wote ilipitishwa, ilikabidhiwa adui Ibilisi.
What was the result of man accepting the temptation of the serpent and eating from the tree of the knowledge? According to the law of the spiritual world, that the wages of sin is death. Death came to him, namely, their spirit died. So their communication with God was disconnected, and they became a servant of the enemy, devil and Satan.
Wakati Adam alikubali ushawishi wa nyoka na adui na akakula kwenye mti wa ujuzi, matokeo yake ilikuwa ni gani? Kulingana na sheria ya ulimwengu wa kiroho ambayo inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kulingana na sheria hiyo, mauti ilimkujia binadamu, kumaanisha kwamba roho yake ilikufa, na kwa hivyo mawasiliano yake na Mungu yakakatizwa, na hivyo basi binadamu Adam akafanyika mtumishi, mtumwa wa yule adui Ibilisi na Shetani.
The word of God is the word of the Spirit, and therefore it is the law of the spiritual world. When Adam ate the fruit of the tree of knowledge of good and evil, another law of the spiritual world, Romans chapter 6 verse 16, was also applied.
Na kama vile ujuavyo, neno la Mungu ni neno la roho. Kwa hivyo sheria ya ulimwengu wa kiroho ni neno la Mungu ambalo ni roho. Na ndio maana wakati Adam alikula kwenye tunda la ujuzi wa wema na mabaya, sheria ingine pia ilitumika katika ulimwengu wa kiroho ambayo inapatikana kwenye Warumi 6 mstari wa 16.
Romans chapter 6 verse 16 says, "Don't you know that when you offer yourselves to someone to obey him as slaves, you are slaves to one whom you obey, whether you are slaves to sin, which leads to death, or to obedience, will lead to righteousness?"
Warumi 6:16 inasema, hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mumekuwa watumwa wake yule mnayemtii, iwe ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au iwe ni utumishi wa utii uletao haki.
To sin means to obey sin and the devil, the Mastermind of sin, becomes our new master. Therefore, the result is death. Death refers to hell.
Tukitenda dhambi inamaanisha tunatii dhambi, na kwa hivyo Ibilisi ambaye ndiyo bwana wa dhambi anafanyika bwana wetu mpya tunapotenda dhambi, na matokeo ni mauti, na mauti inamaanisha jehanamu.
As said, Adam obeyed the sin, so he became a servant of the enemy devil, the ruler of the power of darkness. At this time, Adam, according to the laws of the spiritual world, handed over all the authority and glory he had his new master, the enemy devil.
Kwa hivyo kama vile imesema, Adam alitii dhambi na kwa hivyo akawa mtumishi, mtumwa wa adui Ibilisi ambaye anatawala katika nguvu za giza. Na wakati huo sasa Adam, kulingana na sheria ya ulimwengu wa kiroho, ilibidi akabidhi mamlaka yake yote, utukufu wake wote iende kwa bwana wake mpya ambaye ni adui Ibilisi.
The fact can be seen in Luke chapter 4 verse 6. Before Jesus began his public ministry, when he fasted and prayed for 40 days in the wilderness, his enemy, the devil, showed him all the kingdoms of the world and said, "I will give you all this authority and their glory, for it has been delivered to me, and I will give it to whomever I wish."
Ukweli huu unaweza patikana kwenye kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 6. Kabla Yesu aanze huduma yake hadharani, basi alienda kufunga na akaomba kwa siku 40 kule jangwani, na ndipo adui yake Ibilisi akatokezea na akamwonyesha falme za dunia zote na akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo.
Let's say you gave me a certain cup, then now it is my cup. I can give it to anyone I want because it's mine now. So it says, "For it has been given to me, and I can give it to anyone I want."
Ndio uelewe vyema zaidi, hebu chukua mfano huu. Tuseme umenipa kikombe fulani, kikombe kile kwa sasa juu umenipa ni kikombe changu mimi, na naweza kumpa yeyote vile nataka, kwa sababu kikombe kile sasa ni changu mimi. Na ndio maana kwenye Biblia pale Ibilisi akishawishi Yesu anamwambia, kwa maana imo mikononi mwangu, nimepewa mimi na naweza kumpa yeyote kama nipendavyo.
The devil did not have all the authority and splendor of all the kingdoms of the world from the beginning, but it had been given to him. Namely, it was handed over to him from Adam.
Ibilisi si kwamba alikuwa na mamlaka yote na fahari zote za falme za dunia kuanzia mwanzo, hapana. Lakini vile amesema imo mikononi mwangu, nimekabidhiwa, ni kumaanisha alipewa, ikitoka kwa nani? Kwa Adamu.
The enemy devil, who received the authority to rule over all creation, made the mankind stained with more and more sins and evil since they became servant of sin after Adam's disobedience.
Na kwa sababu binadamu wote sasa walifanyika watumwa wa adui Ibilisi na shetani chini yake kwa sababu ya dhambi ya kutotii kwa Adam, ndio maana adui Ibilisi akapokea mamlaka yote ya kutawala viumbe vyote na hata binadamu juu ya dhambi yao.
As the generations passed, people's heart became more and more evil, and the world became filled with sins more and more. To those who live in sins like this, the enemy devil brings about poverty, disasters, tears, sorrow, and pain. And finally, he leads them to hell, the eternal death.
Na baada ya vizazi vingi vikapita, mioyo ya watu imezidi kuchafuka, kuwa na uovu zaidi na zaidi, na dunia imezidi kukolea katika dhambi zaidi na zaidi. Na kwa wale ambao wanaishi katika dhambi namna hii, adui Ibilisi anawaletea umasikini, majanga, machozi, huzuni na uchungu, na hatimaye anawaelekeza kule jehanamu katika mauti ya milele.
Secondly, dear brothers and sisters in Christ, what should humanity do now? How can humanity who have sinned and become sinners attain salvation and regain the power and glory they have lost?
Ndugu zangu, dada zangu wapendwa katika Kristo, jambo la pili la kusoma leo ni tujiulize, kwa sababu hayo yote yamefanyika, itakuwaje sasa kwa binadamu wote? Watafanya nini? Binadamu ambao wametenda dhambi, wamekuwa wenye dhambi, watapokea aje wokovu? Watarejesha aje nguvu na utukufu na mamlaka ambayo walipoteza ikienda kwa adui?
Are humans now destined to be slaves to the devil for their entire lives and ultimately end up in hell?
Ama binadamu sasa wamehukumiwa kuwa watumwa wa Ibilisi maisha yao yote hadi waelekee jehanamu?
If God, who knows everything, was going to send all of humanity to hell, there would have been no need to create humans. Also, we did not have to place the tree of the knowledge of good and evil to let man experience the relativity.
Kama Mungu ajuaye mambo yote angetuma tu binadamu wote waende jehanamu hata baada ya kutenda dhambi, basi hakungekuwa na haja ya kuumba binadamu, na pia hakungekuwa na haja ya yeye kuweka mti wa ujuzi wa wema na mabaya kwenye bustani ya Eden ndio aachilie binadamu wajue ulinganishi wa mambo.
The will of God in creating man is to lead them to the eternal kingdom of heaven after they receive the cultivation and experience the relativity. But even though we experience the relativity, we cannot go into the kingdom of heaven being servant of sins.
Lakini mapenzi ya Mungu katika kuumba binadamu, alikuwa anataka aongoze hawa binadamu hadi wafike katika ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu wa milele, na wapitie ukuzaji wa binadamu wa experience ulinganishi wa mambo. Lakini hata kama tuta experience ulinganishi wa mambo duniani, bado hatuwezi ingia katika ufalme wa mbinguni kama watumwa wa dhambi.
From the very beginning, when God planned human cultivation, He already knew that Adam would eat the fruit of the tree of the knowledge of good and evil. Therefore, He also established the laws of the spiritual world from the beginning to save humanity from sin.
Kuanzia mwanzo mwanzo kabisa, wakati Mungu alikuwa anapanga mradi huu wa kukuza binadamu duniani, tayari alishatangulia kujua kwamba Adam atakula kwenye tunda la mti wa ujuzi wa wema na mabaya, na ndiyo maana Mungu akaweka sheria za ulimwengu wa kiroho kuanzia mwanzo, sheria ambayo baadaye itaokoa binadamu kutokana na dhambi.
God is God of love and at the same time God of justice. He was everything according to the law and rules of the spiritual realm.
Na Mungu ni Mungu wa upendo, na wakati huo huo pia ni Mungu wa haki, na anafanya kila kitu kulingana na sheria na torati za ulimwengu wa kiroho.
Therefore, forgiving sinners and saving them must be done according to the law of a spiritual realm and justice correctly.
Ndio maana hata kama ni kusamehe wenye dhambi na kuwaokoa, lazima ifanyike kulingana na sheria ya ulimwengu wa kiroho na kulingana na haki kikamilifu.
So, to save the mankind within the justice, Jesus had to die on the cross. Hebrews chapter 9 verse 22 says, in fact, the law requires that nearly everything be cleansed with blood, and without the shedding of blood, there is no forgiveness.
Ndio maana ili kuokoa binadamu wote kulingana na haki na ndani ya haki, ilibidi basi Yesu afe msalabani. Na Waibrania 9 mstari wa 22 inasema kuhusiana na hiyo ya kwamba na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi.
Also, according to the law of the spiritual world, that the wages of the sin is death, Jesus took upon himself all of humanity's sins and died on the cross, thereby paying the price for sinners' sins. If we believe this and accept Jesus as our Savior, we receive forgiveness of our sins through the merit of his blood, escape the punishment of death, and become children of God, free from the power of the enemy, the devil.
Na tena kulingana na sheria ya ulimwengu wa kiroho ambayo inasema mshahara wa dhambi ni mauti, Yesu mwenyewe alijitweka akabeba dhambi zote za binadamu kwa niaba yao, akazikufia msalabani, na kwa hivyo akalipa gharama ya dhambi za wenye dhambi wote, ili kwamba na sisi sasa tukimwamini huyu Yesu na tumkubali kama Mwokozi wetu, basi tunapokea msamaha wa dhambi zetu kupitia damu yake ya thamana na msamaha wa damu yake, na pale tunakwepa hukumu ya mauti, tunafanyika watoto wa Mungu, tunawekwa huru kutokana na adui Ibilisi. Amen.
From now on, we will no longer live in disaster and trials, but in blessings as children of God. However, those who do not accept this truth ask, there are so many great people and so many religions in the world. So why is Jesus the only Savior? Why is Christianity the only salvation?
Kuanzia hapo basi, wakati tunamwamini Yesu kama Mwokozi, basi kamwe hatutaishi katika majanga ama majaribio, lakini tutaishi katika baraka kama watoto wa Mungu. Hata hivyo bado kuna watu ambao hawajakubali ukweli huu, ndio utasikia wakiuliza, na kuna watu wengi na madini ni mengi duniani, kwa nini ni Yesu pekee ndio Mwokozi? Kwa nini ndani ya Ukristo pekee ndio tunapata wokovu?
So why can only Jesus be our Savior? A clear answer lies in understanding the laws of the spiritual world. Jesus, as there is a law in this world, there is a law in spiritual realm as well.
Kwa hivyo, kwa nini ni Yesu peke yake ndio anaweza kuwa mwokozi wetu? Jibu kamili utalipata katika kuelewa sheria za ulimwengu wa kiroho. Kama vile tu duniani katika ulimwengu wa kimwili kuna sheria, na vile vile katika ulimwengu wa kiroho pia kuna sheria.
How do we punish criminals in this world? When a criminal is brought to trial, the judge determines which legal provisions the crime falls under and determines the guilt or innocence and the punishment.
Huku duniani kama kuna wahalifu tunawaadhibu namna gani? Wakati mhalifu amefikishwa mahakamani, yule mwamuzi, jaji, ataamua kulingana na vile sheria imeandikwa na vile imesoma, ataamua uhalifu wake unaangukia wapi, na kulingana na vile sheria imesema ataamua kama huyu mtu hana hatia ama ako na hatia na atapewa adhabu aina gani.
If there's no legal provision for the crime, the crime is not committed and the person is found not guilty. This process is called application of law and based on the principle that where there is no law, there is no crime and no punishment. Guilt is established only in accordance with the providence of the law.
Lakini kama ameshtakiwa uhalifu fulani na uhalifu ule hauko katika sheria, hakuna vile imetajwa jinsi ya kuishughulikia ama Haijasemekana ya kwamba ni uhalifu kulingana na sheria, basi uhalifu ule haujatendeka na yule mtu hawezi hesabiwa kuwa na hatia. Na hiyo ndio inaitwa kutumikisha sheria. Na kulingana na ile kanuni ya kusema ya kwamba kama hakuna sheria basi hakuna uhalifu na hakuna adhabu. Basi kama ni kuhesabu hatia, inahesabiwa kulingana na vile sheria imeandika.
The laws of the spiritual world are the same. For example, in the Bible, which contains the laws of the spiritual world, do you see passages like keep the Sabbath day holy, pray without ceasing, and do not hate or not?
Na sheria za ulimwengu wa kiroho pia ni vile vile. Kwa mfano kwenye Biblia utapata imebeba sheria mingi za ulimwengu wa kiroho, kama vile kuna sheria ambazo najua umepatana nazo kama vile tunza siku ya Sabato, uitakase, omba bila kukoma, usichukie. Sheria kama zile si mnazipata ndani ya Biblia?
They are in the Bible. Therefore, according to these laws of the spiritual world, not keeping the Sabbath holy, not praying, and hating others are sins.
Sheria zile ziko ndani ya Biblia, na kwa sababu zipo ndani ya Biblia, kwa hivyo kulingana na sheria hizo ambazo ni za ulimwengu wa kiroho, kama wewe hautatii na utakase Sabato, hautaomba vile sheria imesema omba, na utachukia wengine kinyume na sheria vile imekwambia usichukie watu, basi unakiuka sheria na hayo yote ni dhambi.
But you say, I wore red, or I ate ugali for breakfast. Are these sins or not? No, that's not possible. Why isn't there anything in the Bible, the law of the spiritual world, that says don't wear red or don't eat ugali?
Na kama utasema nimevaa nguo nyekundu ama nimekunywa chai asubuhi pamoja na ugali, hiyo itasemekana ni dhambi ama si dhambi? Ni dhambi, si dhambi? Si dhambi, haiwezi kuwa dhambi. Kwa sababu gani? Hakuna palipopote ndani ya Biblia utapata sheria ya ulimwengu wa kiroho ikikwambia usivae nguo nyekundu, usikule ugali asubuhi. Hakuna sheria kama hizo.
In the same way, man's getting released from the punishment of death and receiving salvation must be done according to the law of the spiritual realm. In order to restore the power and glory that Adam handed over to his enemy, the devil, because he committed the sin of disobedience, we must find and apply the law of the spiritual world that says this is how sin can be atonement.
Basi kwa namna hiyo hiyo pia kuondoa adhabu ya kifo ya binadamu ndio wapokee wokovu, lazima hiyo yote itendeke kulingana na sheria ya ulimwengu wa kiroho, na ndio kwamba turejeshe nguvu, mamlaka na utukufu ambao Adam alipoteza ikienda kwa adui Ibilisi kwa sababu ya dhambi yake ya kutotii. Basi imetupasa pia tutafute na tujue sheria hiyo ya ulimwengu wa kiroho ambayo inasema ya kwamba dhambi kama hii itaondolewa namna kama hii na hii.
So what spiritual law can atone for Adam's sin? What is the spiritual law? The Word of God that allows sinful humanity to not only receive forgiveness and salvation, but also regain the power and glory they once handed over to the devil.
Kwa hivyo pale sheria ya kiroho ni gani hiyo ambayo inaweza kuondoa dhambi ya Adamu? Sheria ya kiroho ambayo ni neno la Mungu ni gani hiyo ambayo inaweza ruhusu binadamu wenye dhambi wapokee msamaha na wapokee wokovu na wapokee mamlaka na nguvu ambazo walipoteza kwa Ibilisi zirejeshwe? Ni sheria gani hiyo?
In the Bible, in Leviticus, there is a law called the law of the redemption of the land.
Kwenye Biblia katika kitabu cha Walawi kuna sheria ambayo inaitwa sheria ya ukombozi wa ardhi.
Leviticus chapter 25, verse 23 to 25 says, "The land must not be sold permanently, because the land is mine, and you are but aliens and my tenants. Throughout the country that you hold as a possession, you must provide for the redemption of the land. If one of your countrymen becomes poor and sells some of his property, his nearest relative is to come and redeem what his countryman has sold."
Kitabu cha Walawi sura ya 25 mstari wa 23 hadi 25 inasema, nayo nchi haitauzwa kabisa kabisa ama milele, kwani nchi ni yangu mimi, maana nyinyi ni wageni na wasafiri wangu. Nanyi mtatoa ukombozi kwa ajili ya nchi katika nchi yote ya milki yenu, kwamba nduguyo amekuwa maskini na kuuza sehemu ya miliki yake, ndipo jamaa yake aliye karibu naye atakuja naye ataikomboa ile aliyoiuza nduguye.
God divided the land of Canaan for the people of Israel according to their tribes and families. But originally, the land belongs to God. So the people were not to sell their land they had received. If they had to sell the land since they were poor, a close relative can pay the price for the land and redeem it.
Mungu aligawanya nchi ya Kanaani kwa watu wa Israeli walipokuwa naishi pale, na aligawanya kulingana na makabila yao na familia zao, lakini kiasili kabisa ardhi yote, nchi yote ilikuwa ni ya Mungu, na ndio maana watu hawangeuza shamba ile milele, shamba ambayo wameipokea kwa sababu ni ya Mungu. Na kama kungekuwa na mtu ambaye aliuza sehemu fulani kwa sababu ya umasikini wake, basi jamaa wa karibu angeweza kuilipia, ndio kwamba akomboe ardhi ile irudi.
Generally, in this world, once the land is sold, all the rights go to the present owner. If the buyer gives the land back after accepting some compensation, it is a fortunate thing, but if he does not want to sell it, we cannot help it.
Kijumla huku duniani, bora tu shamba imeshauzwa, haki yote ya shamba hiyo sasa iko kwa mmiliki wa shamba wa sasa. Kama pengine aliyenunua shamba anaweza rejesha shamba ile na pengine apokee pesa kidogo, hiyo ni ya bahati sana. Na kama atafanya hivyo, basi ni ya bahati sana, lakini haiko hivyo kila wakati.
If the owner does not want to sell even at a double price, we cannot help it. But the law in Israel says even if the buyer of the land does not want to sell it, he has to return the land when a close relative of the original owner pays the price of the land.
Basi kama mwenye shamba ameshanunua shamba na hata unataka umpe pesa mara mbili ya vile alinunua na akatae, hakuna vile utafanya. Lakini katika sheria ya Israeli inasema ya kwamba mnunuzi wa shamba, aliyenunua shamba, hata kama hataki kuiuza, kuirudisha tena, lakini bado lazima atarudisha kama kutatokezea jamaa wa karibu wa mwenye shamba wa kwanza ambaye anataka kununua, lazima aiuze.
And there's a law of the redemption of the land is presented the way for the mankind who became sinners to be saved.
Basi ndani ya sheria hiyo ya ukombozi wa ardhi wa shamba inatupa njia ya ukombozi wa binadamu ambao walikuwa wenye dhambi, jinsi gani wataokolewa.
This is a law about selling and buying the land in Israel. It applies to not only the actual physical land, but also to men who are made from the dust of the ground.
Na hii ndiyo sheria ya ununuzi na uuzaji wa shamba kwenye taifa la Israeli, na inatumika si tu kwa shamba ya kimwili peke yake, lakini pia inatumika kwa binadamu ambao waliumbwa kutokana na mavumbi ya ardhi hii.
Genesis chapter 3 verse 19 says, "By the sweat of your brow, you will eat your food until you are returned to the ground, since from it you were taken. For dust you are, and to dust you will return."
Mwanzo sura ya 3 mstari wa 19 inasema, kwa jasho la uso wako utakula chakula chako hadi utakaporudi ardhini, kwa kuwa ulitwaliwa kutoka humo, kwa kuwa wewe u mavumbi na mavumbini wewe utarudi.
And Genesis chapter 30 verse 23 says, "So the Lord God banished him from the Garden of Eden to work the ground from which he had been taken." Also in Matthew chapter 13 and Luke chapter 8, Jesus explained about man's heart, comparing it with field, namely the land.
Na tena Mwanzo sura ya 3 mstari wa 23 inasema, kwa hivyo Bwana Mungu akamfukuzia mbali kutoka bustani ya Edeni akalime ardhi ambamo alitolewa. Na zaidi ya hiyo, Mathayo sura ya 13 na Luka sura ya 18 pia pale Yesu anaelezea kuhusu moyo wa binadamu akiilinganisha na shamba ambayo ni ardhi.
In other words, the law of redemption of land, ultimately, it has a spiritual meaning in that Jesus Christ redeemed the sinful humans from the bondage of sin, restored their relationship with God, and restored all the power and glory they had lost.
Kwa maneno mengine, sheria ya ukombozi wa ardhi ni kiroho, kumaanisha kwamba Yesu Kristo alikomboa binadamu wenye dhambi kutokana na mfungo wa dhambi na akarejesha uhusiano wao na Mungu na akarejesha nguvu, mamlaka na utukufu wote waliopoteza.
Humans created in the image of God fundamentally belong to God the Creator. Therefore, when Adam sinned by eating the fruit of the tree of the knowledge of good and evil, humanity was sold to the enemy devil. However, since humanity cannot be sold forever, if someone qualified to redeem humanity emerges, that person can redeem humanity from the enemy devil and Satan.
Binadamu waliumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hivyo kimsingi wanamilikiwa na Mungu muumba, ni wa Mungu muumba. Na kwa hivyo wakati Adam alitenda dhambi kwa kukula tunda la mti wa ujuzi wa wema na mabaya, binadamu ilikuwa ni kama wameuzwa kwa adui Ibilisi. Lakini kwa sababu binadamu ni wa Mungu na hawawezi uzwa milele, basi kama kungekuwa na mtu angetokezea anahitimu kukomboa binadamu wote, atokezee huyo mtu, basi anaweza kukomboa binadamu kutokana na adui Ibilisi.
This is the contract and rule that God and the devil made when Adam committed sin and was handed over to devil. On this earth, when Adam and Eve were tempted by the serpent and committed the sin of eating the fruit of the tree of the knowledge of good and evil, becoming slaves to devil. In the spiritual world, a contract was made regarding the law of land redemption.
Basi huo ndio ulikuwa mkataba na sheria ambayo Mungu na Ibilisi walifanya wakati Adam alitenda tu dhambi hivi na akakabidhiwa kwa Ibilisi. Duniani ambacho kilitendeka ni Adamu na Hawa walishawishiwa na nyoka na wakatenda dhambi, wakakula tunda walilokatazwa kwenye mti wa ujuzi wa wema na mabaya na wakafanyika watumwa wa Ibilisi. Kiduniani ilitendeka hivyo, lakini katika ulimwengu wa kiroho ilikuwa ni mkataba ulitengenezwa kuhusiana na sheria ya ukombozi wa ardhi.
When the Israelites bought and sold the land, the transfer of ownership was meticulously recorded in a contract.
The contract detailing the process of buying and selling land and the terms of redemption was created in duplicate, and both of the seller and buyer signed and sealed the original. And the original was kept in the temple archives, while a copy was placed on the document review stand at the temple entrance.
Kule Israeli wakati wanauza na kununua shamba, mabadilishano kati ya mwenye shamba na anayenunua yote yananakiliwa vizuri kwa undani sana kwenye mkataba, na mkataba ule ambayo imeweka hatua zote za kuuza na kununua na sheria zote za jinsi gani itakombolewa baadaye, inaandikwa pale na kisha inakuwa ni kopi mbili zinazofanana, original mbili, moja ya mnunuzi na ingine ni ya anayeziuza. Basi wanaweka muhuri kwa kila kopi, na ile moja asili ya kwanza kabisa inawekwa ndani ya maktaba ya hekalu, na ingine inawekwa kwenye pale ambapo kuna karatasi zingine zinaonyeshwa pale mbele ya hekalu. Kila wakati ukiingia kwa hekalu inawezaonekana pale.
When a relative came to redeem the land, they were to review the copied contract and complete payment according to the terms written therein. Then, in the presence of a priest, the original contract stored in the temple archives was opened, each clause verified, and the original was burned. This returned the land to its original owner.
Ndio sasa ikifanyika kwamba shamba iliuzwa, lakini jamaa wa karibu anataka kuirejesha ainunue tena, basi anakuja yule aliyenunua, anakuja na kopi ya mkataba ambayo iliandikwa kulingana na sheria. Wanatoa ile original, ile asili ambayo ilikuwa ndani ya hekalu, wanaitoa, kisha wanalinganisha, wanahakikisha kwamba zinafanana, na kama zinafanana wanachoma ile asili, wanaichoma, na kisha shamba inarudi kwa yule ambaye alikuwa anaimiliki mwanzoni.
Likewise, due to Adam's disobedience, a contract was made between God and the devil in the spiritual world according to the law of land redemption. But the contract was made so that if someone who meets the law of the land redemption appears, the land can be returned.
Ni vile vile na Adamu na binadamu. Kutokana na kutotii kwa Adamu, mkataba ulifanywa kati ya Mungu na Ibilisi katika ulimwengu wa kiroho kulingana na sheria ya ukombozi wa ardhi. Lakini mkataba huu, kama kutatokezea mtu yeyote ambaye amehitimu, ndio kwamba aweze kuleta ukombozi kulingana na sheria hii ya ukombozi wa ardhi, huyo mtu akitokezea, basi ile ardhi lazima irudishwe.
The enemy devil, a party of the contract, naturally knew this. To prevent the return of the authority and glory he had received from Adam, he was vigilant against the emergency of anyone worthy of the law of the land redemption. If a prophet, apostle, or other man of God who wielded power appeared, he would persecute, frame, and kill them, believing they might be worthy of the land redemption. In other words, the Savior.
Na basi adui Ibilisi, kwa sababu alikuwa mmoja muhusika wa mkataba huu, alijua sheria hiyo vizuri kabisa kwamba kukitokezea mtu ambaye anahitimu kukomboa, basi atapoteza ardhi, atapoteza mamlaka na kila kitu. Na ndio kwamba azuie asije akapoteza mamlaka yale na utukufu ule aliyopokea kutoka kwa Adam kwa kutotii. Basi adui akakaa macho dhidi ya kuinuka kwa yeyote ambaye atastahili kutekeleza ukombozi wa ardhi. Na ndio maana Wakati wowote nabii ama mitume ama watu wa Mungu wowote walipoinuka kwa nguvu kubwa, adui alikuwa anafanya vyovyote awatese, awahangaishe ama awaue, akiamini ya kwamba huyo pengine ndio anahitimu kuleta ukombozi, ama pengine huyu ndio atakuwa mwokozi. Ndio maana alifanya hivyo, ndio azuie.
This is precisely why King Herod, upon hearing the rumor of Jesus' birth from the Magi, ordered the murder of all male children 2 years old and younger.
Na hiyo ndio maana kabisa Mfalme Herode kwa kusikia tu uvumi kuhusu kuzaliwa kwa Yesu kutoka kwa wale majusi, aliamrisha watoto wote vijana wanaume wauawe miaka 2 kwa umri kwenda chini.
In Revelation chapter 5, there is a story about a book, a contract that was made between God and the devil in the spiritual world, according to the law of redemption of the land, when Adam disobeyed.
Kwenye sura ya 5 ya kitabu cha Ufunuo utapata hadithi kuhusu kitabu fulani ambacho ni mkataba uliofanywa kati ya Mungu na Ibilisi katika ulimwengu wa kiroho wakati Adam alikosa kutii, na mkataba ule ulifanywa kulingana na sheria ya ukombozi wa ardhi.
Revelation chapter 5 verse 1 says, "And then I saw in the right hand of him who sat on the throne a scroll with writing on both sides and sealed with seven seals."
Ufunuo sura ya 5 mstari wa kwanza inasema, kisha nikaona katika mkono wake wa kuume wa yule aliyeketi kwenye kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na upande wa nje kikiwa kimefungwa kwa muhuri ama lakiri saba.
God seated on the throne is holding a land document in his hand, just like the land purchase documents of the Israelites. It has clauses written inside and out and must be fulfilled when purchasing land, and it is sealed with seven seals.
Kulingana na mstari huo, basi ni Mungu ameketi kwenye kiti chake cha enzi na ameshikilia kitabu ambacho kimebeba mkataba wa ardhi fulani, amebeba mkononi mwake. Na kama vile tu ndani ya Israel kunakuwa na mikataba ya ununuzi wa shamba kwenye vitabu na imeandikwa ndani na nje kulingana na hatua za vile shamba ilinunuliwa na vile inaweza rejeshwa, basi ni vile vile na kitabu hiki mkononi mwa Mungu na kimetiwa mihuri saba.
But the Apostle John saw that the land could be redeemed only after the seven seals were opened. And he wept bitterly because he could not find anyone qualified to open the seals.
Lakini Mtume Yohana aliyeandika kitabu cha Ufunuo aliona ya kwamba ardhi ingeweza kukombolewa kama tu mihuri ile saba itavunjwa, lakini akaomboleza kalia kwa uchungu kwa sababu hakukupatikana yeyote aliyefuzu kuvunja mihuri ile.
Verses 3 to 4 says, "But no one in heaven or on earth or under the earth could open scroll or even look inside it. I wept and wept because no one was found who was worthy to open the scroll or look inside."
Mstari wa 3 na wa 4, Ufunuo sura ya 5, mstari wa 3 na wa 4 unaendelea kusema, lakini hapakuwa na yeyote mbinguni wala duniani au chini ya dunia aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala hata kutazama ndani yake. Nikalia sana sana kwa sababu hakukuonekana yeyote anayestahili kukifungua hicho kitabu wala kutazama ndani yake.
At this time, one of the elders in the heavenly kingdom comforted John and said, "Do not weep. See, the Lion of the tribe of Judah, the root of David, has triumphed. He is able to open the scroll and its seven seals." The root of David, the Lion of the tribe of Judah, refers to Jesus.
Basi wakati huo ndipo mmoja wa wale wazee katika ufalme wa mbinguni akatokezea na kumfariji Yohana akimwambia, usilie, tazama, simba wa kabila la Yuda wa uzao wa Daudi ameshinda. Yeye ndiye anayeweza kukifungua hicho kitabu na kuvunja hizo lakiri zake saba. Na basi uzao wa Daudi na simba wa kabila la Yuda hapa inarejelea Yesu.
Here, one of the elders refers to the Apostle Paul, who possessed the profound understanding of the providence of the salvation throughout both Old and New Testament. The Apostle Paul knew well who was spiritually qualified to redeem the land.
Na hapa ikisema mmoja wa wale wazee inarejelea Mtume Paulo ambaye alikuwa na fahamu nzito na za undani sana kuhusu kusudi la wokovu katika Agano la Kale na Agano Jipya. Mtume Paulo alijua vyema kabisa nani kiroho amefuzu kufanya ukombozi wa ardhi.
Jesus first paid the price for humanity's sins by tearing his body and shedding his blood on the cross, redeeming those enslaved to sin and death through the law of the land redemption. Therefore, before dying on the cross, Jesus said, "It is finished."
Kwanza kabisa Yesu alilipa gharama kwa ajili ya dhambi za binadamu kwa kurarua mwili wake na kumwaga damu yake yote msalabani, na akakomboa wale ambao walifungwa katika mfungo wa dhambi na mauti kupitia sheria ya ukombozi wa ardhi. Na kwa hivyo kabla afe msalabani, kumbuka Yesu alitamka na akasema yote yamekwisha.
In Genesis, the first book of the Bible, Adam's sin created land document that made humanity slaves to the devil. In Revelation, the last book, Jesus opens the seals of the land redemption book, thereby redeeming the souls of humanity and completely restoring the entire world, polluted by the devil with disease, curses, sorrow, despair, death, war, and murder, to a world of peace, joy, blessings, hope, health, and eternal life.
Kwenye kitabu cha Mwanzo, kitabu cha kwanza cha Biblia, dhambi ya Adam ndio ilitengeneza mkataba wa ardhi kiroho, ikafanya binadamu wawe watumwa wa Ibilisi. Lakini kitabu cha mwisho cha Biblia, kitabu cha Ufunuo, pale tunaona Yesu naye anafungua na kuvunja mihuri ya kitabu hiki cha ukombozi wa ardhi, na kwa hivyo kwa kufanya hivyo anakomboa nafsi wote wa binadamu na anarejesha kikamilifu dunia nzima iliyochafuliwa na Ibilisi, ikawa sasa ni ya magonjwa, laana, huzuni, kukata tamaa, kifo, vita na hata uuaji. Yesu anarejesha sasa, inakuwa ni dunia ya amani, furaha, baraka, tumaini, afya na uzima wa milele.
Therefore, it is no exaggeration to say that the Bible begins and ends with the law of land redemption.
Kwa hivyo tukisema ya kwamba Biblia inaanza na inamaliza kwa sheria ya ukombozi wa ardhi, basi hiyo si kutia chumvi, ni ukweli.
However, in the book of Revelation, the land document does not end with the seven seals. The opening of the seventh seal reveals the seven trumpet plagues. The blowing of the seven trumpet does not end there, but rather constitutes a triple plague, a judgment that leads to the seven bowl plagues.
Hata hivyo kwenye kitabu cha Ufunuo, mkataba wa ardhi hapa haiishi tu kwa mihuri saba pekee. Wakati muhuri wa saba unafunguliwa, itadhihirisha Mapigo saba ya tarumbeta, ili kwamba wakati tarumbeta ya saba itakapopigwa pale mwisho, itafanya kuwe na pigo la tatu la kuhukumu ambayo italeta mapigo saba ya bakuli saba.
Therefore, in Revelation chapter 16, verse 17, when the final bowl plagues are poured out, a voice from the throne proclaimed, "It is finished." This signifies that when the final bowl plagues are poured out, all plagues are over and judgment is complete. This signifies that judgment is completed along with the redemptive work of Jesus Christ.
Kwa hivyo kwenye Ufunuo 16 mstari wa 17, wakati bakuli za mwisho za mapigo zitamwagwa chini duniani, sauti kutoka kwenye kiti cha enzi itatangaza ikisema, yote yamekwisha. Na hiyo ni kuashiria ya kwamba wakati mapigo ya mwisho ya bakuli yatamwagwa, ni kumaanisha mapigo yote yatakuwa yamekwisha na hukumu itakuwa imekamilishwa. Hiyo ni kumaanisha hukumu imekamilishwa pamoja na kazi ya ukombozi wa Yesu Kristo.
Here all land redemption will be perfectly calculated, and all the power and glory that Adam had handed over to the devil will be completely restored. Thus, the dragon, the enemy devil, and Satan will be imprisoned in the abyss, and the millennial kingdom, a kingdom of peace and blessing, ruled directly by Jesus, will begin on this earth.
Na hapo ni kumaanisha ukombozi wote wa ardhi utakuwa umekamilika kabisa. Nguvu zote, mamlaka yote, utukufu wote ambao ulikuwa umepotezwa na Adam ikienda kwa Ibilisi itakuwa imerejeshwa yote kikamilifu. Na kwa hivyo wakati huo yule joka, adui Ibilisi na shetani na roho wote wachafu watafungwa kule kuzimuni chini kabisa, na kisha ufalme wa utawala wa miaka 1000, yani ufalme wa amani, ufalme wa baraka wa kutawala pamoja na Yesu itaanza huku duniani.
The Bible contains a detailed account of the land redemption process, which provides a detailed description of the qualifications for those who are worthy of land redemption. This is Book of Ruth.
Na Biblia pia imebeba maelezo ya kina sana kuhusu hatua za ukombozi wa ardhi ambayo inatuelezea kwa undani zaidi jinsi gani ya kuhitimu na kufuzu, ndio kwamba uwe anayestahili kuleta ukombozi wa ardhi, na hiyo utaiona vizuri kwenye kitabu cha Ruth.
Naomi, who had moved to Moab during a famine in Bethlehem, lost her husband and two sons and returned home with her daughter-in-law, Ruth. However, life was so difficult that he had to send Ruth to glean grain in other people's field to barely make ends meet.
Na Naomi alikuwa amehama, ametoka kwao Moabu wakati wa ukame kwenye mji wa Bethlehemu, na alikuwa amepoteza mume wake, kumaanisha alikuwa mjane, na alikuwa na vijana wawili pia aliwapoteza, waliaga. Sasa akarudi kwao pamoja na binti mkwe wake ambaye ni Ruthu. Hata hivyo maisha yalikuwa ni magumu, ikabidi sasa atume Ruthu kwenye mashamba ya watu wengine, ndio kwamba aokote okote mabaki ya nafaka ama chakula ambacho kimebaki baki kwenye shamba, ndio kwamba iwasaidie kumudu maisha.
Israel had a law of land redemption. If a relative had returned the land sold when they moved to Moab, they could have farmed it. However, no relative had appeared to return Naomi's land.
Sasa Naomi amerudi kwao nyumbani, Na katika taifa la Israeli kulikuwa na sheria ya ukombozi wa ardhi, na kwa sababu alirudi kwao, kama kungetokezea jamaa wake wa karibu na akomboe shamba yao iliyouzwa, ndio naye apate shamba, basi angeweza kuanza ukulima. Lakini shida ni kwamba hakukupatikana na jamaa wake wa karibu ambaye angetokezea na arejeshe shamba ya Naomi.
To be precise, it wasn't that there were no relatives to redeem the land. Rather, the closest relative who could have redeemed the land refused to do so, lest they suffer a loss. Therefore, Boaz, the next closest relative who could have redeemed Naomi's land, took over the redemption.
Lakini kusema kwa usahihi, si kwamba ati hakukuwa na jamaa wa karibu wa kukomboa ardhi. Badala yake alikuwepo wa karibu zaidi ambaye alikuwa na uwezo wa kurejesha ardhi ile, lakini ni vile alikataa kwa sababu aliogopa asije akaenda hasara kwa sababu ya Naomi. Ndio maana Boazi ambaye alikuwa sasa anafuata kwa ukaribu wa ujamaa alirejesha shamba ya Naomi na akafanya ukombozi.
Ruth chapter 4 verse 4 says, "I thought I should bring the matter to your attention and suggest that you buy it in the presence of this seated here and in the presence of the elders of my people. If you will redeem it, do so. But if you will not, tell me, so I will know, for no one has the right to do it except you. And I am next in line. I will redeem it," he said.
Ruthu sura ya 4 mstari wa 4 unasema, nami niliwaza nikujulishe wewe na kukuambia uinunue mbele ya hawa waliopo hapa na mbele ya wazee wa watu wangu. Kama wewe utaikomboa, haya, fanya hivyo. Lakini kama hautaikomboa, uniambie ili nijue, kwa kuwa hakuna mtu mwingine mwenye haki ya kuikomboa ila wewe, na baada yako ni mimi. Naye akasema, nitaikomboa mimi.
Thirdly, through the law of the land redemption in Leviticus chapter 25, verse 33 to 25, the scene in Revelation where Jesus opens a seal on the land document held by God, and the story of Naomi's land redemption in the book of Ruth, we can understand the qualifications for spiritual land redemption. Who can regain the power and glory that Adam handed over to the devil?
Jambo la tatu tusome kupitia sheria ya ukombozi wa ardhi ambayo inapatikana kwenye Walawi sura ya 25 mstari wa 23 hadi 25, tukio la kitabu cha Ufunuo ambapo Yesu anavunja ama kufungua mihuri ya mkataba wa ardhi, kitabu ambacho kilishikwa na Mungu. Na tena ya tatu, hadithi ya jinsi shamba ya Naomi ilifanyiwa ukombozi kwenye kitabu cha Ruthu. Kupitia matatu haya tunaweza elewa masharti ya kuhitimu, ndio kwamba kuwe na mkombozi wa ardhi ya kiroho atakayerejesha nguvu, mamlaka na utukufu ambao Adam alipoteza ikaenda kwa adui Ibilisi.
Through the biblical passages about land redemption, we can summarize the four qualifications for someone who can redeem land. Only those who fulfill all four of these requirements become the savior of humanity.
Na kupitia mifano hiyo ya Biblia na mistari ya Biblia ambayo nimetaja kuhusiana na ukombozi wa ardhi, tunaweza fanya kufupisha na tutapata kuna masharti manne ambayo lazima mkombozi atimize ndio akomboe ardhi, na ni yule tu atakayetimiza masharti yote manne ndio anaweza hitimu kuwa mkombozi wa binadamu.
The first condition for someone qualified to perform spiritual land redemption, that is, to become the Savior, is that they must be human.
Na sharti la kwanza ambalo mtu anafaa atimize ndio ahitimu kutekeleza ukombozi wa ardhi ya kiroho, yani ndio ahitimu kuwa mwokozi. Sharti ya kwanza ni lazima huyo mtu awe binadamu.
Romans chapter 5 verse 12 states, just as sin entered the world through one man, and death through sin, and in this way death spread to all people because all sinned.
Warumi sura ya 5 mstari wa 12 nasema, kwa hiyo kama vile dhambi ilivyoingia ulimwenguni kupitia kwa mtu binadamu mmoja, na kupitia dhambi hii mauti kawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
However, verse 19 says, for just as through the one man's disobedience the many were made sinners, so also through the one man's obedience the many will be made righteous.
Hata hivyo kwenye mstari wa 19 inasema, kwa maana kama vile kwa kutotii kwa yule mtu mmoja wengi walifanywa wenye dhambi, vivyo hivyo kwa kutii kwa mtu mmoja wengi watafanywa wenye haki.
In other words, if there is someone who can atone for their sins, all humanity, which was on the path to destruction, can be saved. Just as the law of land redemption states that even if someone sold their land due to poverty, they could regain it if a relative brought it back on their behalf.
Kwa maneno mengine, kama kutakuwa na mtu ambaye anaweza ondoa dhambi za binadamu wote, yani aweze kuokoa watu wote kutoka kwenye njia ya mauti, njia ya kuangamia, basi itawezekana ukombozi utendeke. Ni kwa sababu kama vile tu kuna sheria ya ukombozi wa ardhi, vile inasema ya kwamba na shamba hata kama imeuzwa kutokana na umasikini, bado inaweza rejeshwa kama jamaa wa karibu atatokezea na ainunue kwa niaba ya yule aliyeipoteza.
Therefore, the only one who can reclaim the power and glory that Adam, who sinned, handed over to his enemy devil, must be Adam's relative. Being Adam's relative means being a person who possesses spirit, soul, and body, just like Adam.
Kwa hivyo wa kipekee atakayeweza kudai na kurejesha mamlaka na utukufu ambao Adam aliyetenda dhambi alipoteza ikienda kwa adui Ibilisi, huyo atakayekomboa basi lazima awe jamaa wa karibu wa Adamu. Na kusema kuwa jamaa wa karibu wa Adamu inamaanisha huyo mtu mkombozi anafaa kuwa ako na roho, nafsi na mwili kama vile tu Adamu.
So how can Jesus be humanity's relative? Jesus is the Word, God, who became flesh and came to this earth.
Na basi ilikuwaje Yesu akakuwa jamaa wa karibu wa binadamu huyu Adamu? Ni kwa sababu Yesu ndiyo alikuwa ni neno na ni Mungu, lakini alikuja duniani kwa mwili, akakuja duniani kwa mfano wa binadamu.
John chapter 1 verse 14, the Word became flesh and made his dwelling among us. We have seen his glory, the glory of the one and only, who came from the Father, full of grace and truth.
Ndio maana Yohana 1:14 ikasema, neno alifanyika mwili akakaa miongoni mwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Jesus is the Word who became flesh and came to this earth. Since God, the Word, came to this earth as a man of flesh and blood, Jesus met the first condition of the redemption of the land, being human.
Basi Yesu ndiye neno aliyekuja kwa mwili huku duniani, na kwa sababu Mungu ambaye ni neno alikuja duniani kwa mfano wa binadamu, mwili pamoja na damu, basi Yesu alitimiza sharti la kwanza la ukombozi wa ardhi kwa sababu alikuwa mtu binadamu.
Second, the one qualified to perform the spiritual redemption of the land, that is, to become the savior of humanity, must be not a descendant of Adam.
Ya pili, sharti la pili ndio kwamba huyo mtu atakayekomboa ardhi kiroho, yani atakayekuwa mwokozi wa binadamu, lazima ya pili, lazima asiwe mzao wa Adamu, asiwe kizazi cha Adamu.
Since the first man Adam committed the sin of disobedience, all humanity inheriting his lineage was born with original sin.
Kwa sababu binadamu wa kwanza Adamu alitenda dhambi ya kutotii, basi binadamu wote katika ukoo wa Adamu wote walizaliwa na dhambi asili.
Since a sinner cannot atone for the sins of another sinner, the one qualified to redeem the land must not be a descendant of Adam. The sinner himself, those born as descendants of Adam are sinners like Adam, and therefore no one is qualified to be savior.
Na kwa sababu mwenye dhambi haezi ondoa dhambi ya mwenye dhambi mwingine, basi yule ambaye atakaye hitimu kukomboa ardhi kiroho, yani kuwa mwokozi, asiwe katika uzao na ukoo wa Adamu ambaye ni mwenye dhambi mwenyewe. Na basi wote waliozaliwa katika uzao wa Adamu wote ni wenye dhambi kama vile tu Adamu, na ndio maana kati yao hakuwezi patikana mwokozi.
As seen in Revelation chapter 5 verse 1 to 3, when the Apostle John looked up to heaven to find someone who was not a descendant of Adam, he found only angels. He looked down on the earth and found only sinners, descendants of Adam. He looked down on the earth and found only things belong to hell. And he was deeply moved by this.
Ndio maana katika Ufunuo sura ya 5 mstari wa 1 mpaka 3 vile tumeona, wakati mtume Yohana alipotazama juu kule mbinguni akichunguza, hakupata yeyote ambaye hayuko katika uzao wa Adamu na ambaye pia ni binadamu. Alipata tu ni malaika tupu wako pale. Alipoangalia chini duniani akapata duniani ni wenye dhambi tupu, wazao wa Adamu. Alipoangalia chini ya dunia nayo anapatana tu na vitu ambavyo ni vya jehanamu kule chini.
So isn't Jesus a descendant of Adam? He was born as a human being to atone for our sins, but because he was conceived by the Holy Spirit through the power of God, borrowing the womb of a Virgin Mary, he is not a descendant of Adam.
Na pale unaweza jiuliza swali, na kwani Yesu si mzao wa Adamu? Yesu alizaliwa kama binadamu aondoe dhambi za binadamu kama binadamu, lakini kwa sababu alizaliwa kwa uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu kupitia nguvu za Mungu, ni kama kuboro mimba ya Bikira Mariamu aliitumia tu. Kwa hivyo yeye hayuko katika uzao ukoo wa Adamu kimwili.
If a relative of someone who sold the land under the Land Redemption Act wanted to reclaim it, if he himself was poor and lacked the means, he could not do so. A descendant Adam, born with original sin, is also a sinner and destined for hell, and therefore cannot atone for the sins of others. However, Jesus, although physically of the root of David, was not conceived through the union of man and woman, and therefore has no original sin.
Hata kama kutakuwa na jamaa wa karibu ambaye ametokezea anataka kukomboa ardhi iliyouzwa Anataka kuikomboa, lakini kama yeye mwenyewe ndio ni jamaa wa karibu, lakini yeye ni masikini na hana namna yoyote ya kukomboa ardhi ile, basi hawezi. Vizazi vya Adam waliozaliwa na dhambi asili wote pia ni wenye dhambi na wamehukumiwa jehanamu, na kwa hivyo hawana uwezo wa kuondoa dhambi za wenye dhambi wenzao. Hata hivyo Yesu ambaye hata kama kimwili alikuwa katika ukoo wa Daudi, lakini hakuzaliwa kwa muungano wa kimwili wa mwanamume na mwanamke. Kwa hivyo hakuzaliwa na dhambi asili.
And thus the Savior who atones for sins of humanity must be human, but at the same time, he cannot be a sinner. Jesus, the only one in this world, is human, yet he is not a descendant of Adam. He was not conceived through the union of a man's sperm and woman's egg, but by the power of the Holy Spirit in the womb of the Virgin Mary.
Kwa hivyo Mwokozi atakayeondoa dhambi za binadamu wote lazima awe binadamu ndio, lakini wakati huo huo pia hafai kuwa mwenye dhambi. Na ni Yesu pekee kati ya watu wote waliokuja duniani na walioko duniani, ni Yesu peke yake ambaye ni binadamu na wakati huo huo pia si mzao wa Adamu, kwa sababu hakuzaliwa kwa muungano wa mbegu za kiume ama za kike. Yeye alizaliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu kwa kuazimu tu tumbo la Bikira Mariamu.
Muhammad, the founder of Islam, had a father. Si ndio? Had a father and mother.
Lakini Muhammad ambaye alianzisha Uislamu si alikuwa na wazazi?
Father name is Abdullah and mother named Amina.
Babake alikuwa anaitwa Abdullah na mamake alikuwa anaitwa Amina.
The founder of Buddhism, Sakyamuni, Siddhartha. Sakyamuni, or in Swahili Sakyamuni, oh, Sakyamuni, had a father named Sutaman and mother named Maya.
Na alianzisha Ubudha anaitwa Sakyamuni, babake alikuwa anaitwa Sutaman na mamake alikuwa anaitwa Maya.
Confucius, the founder of Confucianism, had a father named Sok, Suk, Sulyang Hol. In the Chinese, Sulyang Hol, and the mother named Anjingje.
Na Confucius alianzisha Uconfucius, babake anaitwa Suryahul na mamake Anjingje.
So, what were Jesus' father and mother's names? They weren't. Were they?
Sasa na ye Yesu, jina la babake na mamake ilikuwepo.
Joseph and Mary weren't his true parents, but rather a stepfather and mother. Jesus wasn't related to them by blood. He was simply conceived by the power of the Holy Spirit through the womb of the Virgin Mary.
Hata ukiangalia Yusufu na Mariamu hawakuwa wazazi wa kweli wa kweli kabisa wa Yesu. Badala yake tukaangalia kiroho ni kama walikuwa baba wa kambo na mama wa kambo, juu hawakumzaa. Ni kwa sababu Yesu hana uhusiano wa kidamu na hao. Yeye alizaliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu ndani ya tumbo la Bikira Mariamu, si kwa mbegu za uzazi za kiume na kike.
Because all of the founder of religions in this world is the descendant of Adam.
Ndio maana walioanzisha madini zingine zote huku duniani wote wako katika uzao wa Adam na wote ni wenye dhambi.
Sinner, sinner. But only Jesus is not descendant of Adam.
Lakini ni Yesu peke yake ambaye si mzao wa Adamu.
If Jesus had had an earthly father and mother, he would have been a sinner. However, Jesus had no earthly father and mother, and therefore was not a descendant of Adam.
Basi kama Yesu angekuwa na baba wa kimwili duniani na mama wa kimwili duniani, basi angekuwa mwenye dhambi. Hata hivyo, kusema kweli, Yesu hakuwa na baba au mama wa damu, wa kimwili damu, na ndio maana yeye Yesu hayuko katika uzao wa Adamu kimwili.
Third, to be qualified to perform the spiritual redemption of land, that is, to become the savior of humanity, one must possess the power to defeat the enemy, the devil.
Ya tatu, sharti la tatu la kutimiza ndio kwamba mkombozi aweze kurejesha ama kukomboa ardhi kiroho, yani awe mwokozi wa binadamu wote, lazima huyo mtu awe na nguvu za kushinda adui Ibilisi.
No matter how fervent one's desire to repay someone's debt, it is useless if one lacks the financial resources to do so. In other words, to redeem land, one must possess the financial resources to purchase land.
Haijalishi mtu ako na hamu kubwa kiasi gani ya kurejesha, kukomboa ardhi fulani na kulipia mtu fulani deni ndio kwamba arejeshe ardhi yake. Hata kama kuna bidii na hamu kubwa namna gani, bora tu hana fedha, ni masikini, hakuna kitu ataweza. Kwa maneno mengine, ndio kwamba tukomboe ardhi, lazima uwe na fedha, ndio kwamba ununue shamba ile na uirejeshe.
Similarly, to atone for sins, one must possess sufficient power, even if one seeks to recover what has been stolen by the enemy, the devil. One cannot do so without greater power than the devil. One must possess a power greater than the devil himself.
Kwa hivyo ni vile vile ndio kwamba mtu aweze kuondoa dhambi za wenye dhambi, lazima ye mwenyewe awe na nguvu za kutosha. Hata kama anatafuta kurejesha yale yote yaliyoibwa na adui Ibilisi, yeye mwenyewe kama nguvu za Ibilisi zimemshinda, basi hawezi. Inabidi awe na nguvu ambazo ni kubwa kuliko za Ibilisi mwenyewe.
In the spiritual world, sinlessness is power. Therefore, to reclaim Adam's authority and glory, which was stolen by the enemy, the devil, one must be sinless. Only then can we defeat the enemy, break the power of disease, curse, and death, and regain all that was stolen: health, blessings, happiness, and eternal life.
Katika ulimwengu wa kiroho, kutokuwa na dhambi ndiyo nguvu. Kutokuwa na dhambi ndiyo nguvu. Kwa hivyo ndio kwamba arejeshe na adai na arejeshe utukufu na mamlaka yote ambayo Adam alipoteza na kila kitu ambacho adui Ibilisi, Shetani waliiba, basi huyo mkombozi anafaa kuwa mtu ambaye hana dhambi kabisa. Pale tu ndipo atashinda Ibilisi, atavunja nguvu zote za magonjwa, laana na mauti, na atarejesha kila kitu kilichoibwa na adui. Yaani atarejesha afya, atarejesha baraka, arejeshe furaha na arejeshe uzima wa milele. Amen.
Because Jesus was not a descendant of Adam, he was free from original sin, from being circumcised on the eighth day after birth to his death on the cross. He perfectly observed the law for 33 years, committing no personal sin. He is a perfect being who obeyed only God's will and fulfilled all law with love.
Na kwa sababu Yesu hakuwa katika uzao wa Adamu, basi alikuwa huru kutokana na dhambi asili, hakuwa nayo. Na zaidi ya hiyo, tangu hata kuzaliwa kwake na akafanyiwa tohara katika siku ya 8 baada ya kuzaliwa, hiyo muda yote hadi wakati alikufa msalabani, Yesu kikamilifu alifuata hata na sheria zote kwa miaka 33, hakutenda dhambi yoyote ya kibinafsi. Na basi yeye ni mkamilifu aliyetii tu mapenzi ya Mungu na akatimiza sheria zote kwa upendo.
And thus Jesus was completely sinless and therefore possessed the power to defeat the enemy, the devil, break his power of death, and retrieve sinners from him. Therefore, he also meets the third condition Of the land redemption.
Kwa hivyo ukiangalia Yesu hakuwa na dhambi yoyote kabisa kabisa. Kwa hivyo kutokuwa na dhambi ndio kuwa na nguvu. Ndio maana ako na nguvu, alikuwa na nguvu za kushinda adui Ibilisi na kubomoa na kuvunja mamlaka ya mauti na arejeshe wenye dhambi warudi kwake. Na ndio maana hata sharti hili la tatu Yesu amelitimiza, ndio akomboe ardhi kiroho.
Fourth, to be qualified to perform the spiritual land redemption, that is, to become the savior of humanity, one must possess a love that is capable of giving one's life.
Ya nne, sharti la nne la kutimiza ndio kwamba mkombozi arejeshe, akomboe ardhi kiroho, yani awe mwokozi wa binadamu wote, lazima awe na upendo, upendo ambao uko na uwezo wa kutoa hata na maisha yake yote.
Even if all three conditions described above are met, without the most crucial element, love, it is useless. If a younger sibling owes a debt, no matter how rich and powerful the older brother may be, without love, he will not repay the debt. So the wealthy older brother is of no use.
Hata kama masharti yote matatu ya kwanza ambayo nimeelezea yatatimizika, yatakuwa yametimizwa, bila kitu kimoja hiki cha muhimu sana ambacho ni upendo, ile yote tatu ni bure hata kama imetimizwa. Mfano mzuri ni uko na ndugu mdogo ambaye ako na deni kubwa. Haijalishi we ni ndugu mkubwa na uko tajiri namna gani, uko na uwezo mkubwa, uko na pesa mingi, bora tu huna upendo, hakuna vile utalipa deni ya ndugu yako mdogo. Kwa hivyo yule ndugu mkubwa hata kama ni tajiri ako ovyo bila upendo.
Ruth chapter 4 verse 6 shows a scene where Boaz, aware of Naomi's poverty, offers to redeem her land from a closest relative. However, the closest relative refuses to do so, lest he suffer personal loss.
Mfano mzuri utapata kwenye Ruthu sura ya 4 mstari wa 6 ambapo inaonyesha tukio Boazi ambaye alijua umasikini wa Naomi, alitaka jamaa wa Naomi wa karibu sana amsaidie arejeshe, akomboe ardhi yake. Lakini kwa sababu huyo wa karibu sana alikataa. Alikataa kwa sababu alidhani ataenda hasara, kumaanisha hakuwa na upendo.
Even if a relative possesses the power to redeem land, he will not do so without love. However, Boaz, who was the next in line as Naomi's close relative, possessed both of the power and love to redeem the land, and so he returned Naomi's land.
Hata kama jamaa wa karibu ako na nguvu ya kuweza kukomboa ardhi, lakini hakuweza kufanya kwa sababu alikosa upendo. Lakini Boazi naye ambaye alikuwa anafuata kwa ukaribu wa ujamaa, yeye alikuwa na nguvu ndiyo, na si nguvu pekee, alikuwa pia na upendo ya kukomboa ardhi ile. Ndio kwamba alikuwa na uwezo na akafanikiwa kurejesha shamba ya Naomi.
Jesus possessed a love so great that he was willing to give his own life. If Jesus had not shed his blood on the cross, showing his sacrificial love, he would not have been able to restore those who had become children of the enemy, the devil, through sinful Adam, to become children of God.
Na Yesu alikuwa na upendo mkubwa mkubwa sana ambao hata ikafika ako tayari kutoa maisha yake yote, na kwa kweli aliweza kutoa. Na kama Yesu hangemwaga damu yake msalabani, kama hangeonyesha upendo huu wa kujitoa kabisa, basi hangekuwa na uwezo wa kurejesha wote, kukomboa wote waliofanyika watoto wa adui kutokana na dhambi ya Adam, hangeweza kuwakomboa wafanyike watoto wa Mungu.
Jesus came this earth to forgive sinners, heal the sick, free the bond of wickedness, and bring peace, joy, and love, doing only good. Yet he endured all kinds of suffering and contempt, ultimately bearing the sins for all humanity and dying on a wooden cross It was through Jesus' immense sacrifice and love that the path to human salvation opened.
Yesu alikuja duniani kusamehe wenye dhambi, kuponya wagonjwa, kuweka huru waliofungwa na maovu na dhambi, na kuleta amani, furaha na upendo, na akatenda mema tu peke yake. Lakini licha ya hiyo bado alivumilia mateso ya kila aina, madharau ya kila aina. Hatimaye akabeba dhambi za binadamu wote, akakufa nazo katika msalaba wa mbao mtini. Na ni kupitia kujitoa huku kwote kwa Yesu kukubwa sana ambako hatuwezi elezea, na upendo wake, ndipo njia, barabara ya wokovu wa binadamu ulifunguliwa. Amen.
The one who satisfies all four conditions is the Savior of humanity. That person is Jesus Christ. In human history and in all of heaven and earth, there is only one person who satisfies all four conditions: Jesus Christ.
Amen. Kwa hivyo ni yule tu anayetimiza masharti hayo mane yote bila kukosa hata moja. Yeye ndiye mwokozi wa binadamu wote, na huyo ni Yesu Kristo. Ndio maana ukiangalia hata katika historia ya binadamu wote, hakuna yeyote kule mbinguni, duniani, ni huyu mmoja tu, Yesu Kristo ndiye alitimiza masharti yote mane na akahitimu kuwa mwokozi wetu.
There was a woman who didn't believe. One day her stomach ached, and despite meditation, it did not improve. She went to a large hospital for tests and was diagnosed with terminal stomach cancer.
Kulikuwa na mwanamke ambaye hakuwa muumini. Siku moja akawa na umwa sana na tumbo, na licha ya kutumia madawa mengi hakuboreka katika hali ya tumbo, na akaenda kwenye hospitali kubwa kubwa, akafanyiwa uchunguzi, akapatikana na kansa kali ya tumbo, kansa ya milele.
Declining the doctor's advice of surgery, she accepted the preaching of a local deacon who told her that attending church would lead to healing. Normally, she would never believe in Jesus, but because she was in so much pain and suffering, she decided it was worth it, and so he went to church.
Madaktari wakamshauri afanyiwe upasuaji, akakataa. Badala yake akakubali mahubiri ya deacon fulani wa kanisa moja ndogo pale, aliyemwambia kwamba akienda kanisani atapata uponyaji. Kikawaida huyu mwanamke si muumini, kwa hivyo si rahisi kuamini Yesu na haamini Yesu, lakini kwa sasa aliamua kumfuata kanisani kwa sababu alikuwa katika uchungu na mateso zaidi sana. Akaamua hata afadhali aende kanisani, pengine ataweza kuponywa.
However, while listening to the sermon, peace came to her, but her body continued to ache, as if being torn by a knife, and the pain persisted. She heard that repentance would relieve the pain, so she began praying for repentance. And then grace came upon her, and she cried out and prayed all night. The members of her community also, home cells also prayed fervently with her.
Hata hivyo, alipokuwa anasikia mahubiri kanisani, alisikia tu amani imemshukia ndani ya moyo, hata kama mwilini mwake bado alikuwa anaugua, anaumwa, na kana kwamba anakatwa na panga ama kisu kule ndani, anaumwa sana, lakini anavumilia tu juu ameshukishiwa na amani. Na aliposikia kwamba toba ndio itamtolea uchungu wote, akaanza maombi ya toba na akalia kwa uchungu sana akitubu, ndipo neema ikamshukia na akalia zaidi usiku wote, akilia, akiomba, akilia, na hata washirika wa home cell yake pia wakawa naomba pamoja naye kwa bidii.
She fasted and prayed with her daughter-in-law, and with faith, she strongly resisted the devil. She declared, "Enemy devil, this cancer is not God's will. This is the devil's doing. Therefore, In the name of Jesus Christ, I command you to go away, and continue to fight.
Na kwa hivyo akaendelea hata na kufunga na kuomba pamoja na binti mkwe wake, na kwa imani akawa anakataa kabisa ibilisi, akitangaza akisema, wewe adui ibilisi, kansa hii si mapenzi ya Mungu, ni kazi yako ibilisi. Kwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo na kuamrisha uondoke. Akaendelea kupigana vita hivyo.
However, her son, who had no faith, felt that his mother might die if she continued like this, so he forcibly admitted her to the hospital.
Lakini kijana wake ambaye hakuwa na imani, yeye alihisi kana kwamba mama akiendelea hivi ni kelele tu mingi, basi atakufa tu hivyo. Ndio maana akamlazimisha hadi akaenda hospitalini.
The doctors were furious, scolding her, saying, "How could you neglect such a terminal cancer like this?" Then she went into the endoscope room for a test. But the procedure, which usually takes 10 minutes, took over 30 minutes.
Walipofika hospitalini, daktari alikasirika kabisa, akawauliza, akakemea hata mama mwenyewe, akamwambia, aje unapuuza jambo kama hili mbaya sana, kansa ambayo haitibiki unapuuza. Na kisha wakamuingiza kwenye chumba cha endoscopy ndio kwamba afanyiwe uchunguzi, na hatua ambayo huchukua dakika 10, kwa mshangao sana ikachukua dakika 30 na.
The first doctor who examined her went outside and called in another doctor, who then called in another. And all three doctors looked into the endoscope and said, "What? How can this be?" And everyone was shocked.
Daktari wa kwanza akaingia achunguze, akatoka nje. Wa pili akakuja akaingia akachunguza, akatoka nje. Watatu pia vile vile akaingia akachunguza, akatoka nje. Na wote wakitoka nje wanashangaa, aje jambo kama hili linawezekana? Walishtuka sana.
Because clearly, during the last examination, there was a large cancerous lump, but it completely disappeared as if washed away, completely healed.
Walishangaa kwa sababu walipofanya uchunguzi mara ya kwanza kitambo kulikuwa na uvimbe mkubwa sana wa kansa, lakini mara hii uchunguzi ambao unachukua dakika 10, wanachunguza hakuna kitu kinapatikana, wanachunguza tena hakuna kitu kinapatikana. Hiyo ndio iliwashangaza juu sasa uvimbe ule ulikuwa umepotea kabisa, kana kwamba imesafishwa, ni kama ameponywa kikamilifu.
Seeing this, the son also believed in Jesus, and the daughter and her husband, the grandson and the granddaughter all came to believe in Jesus, so that the whole family was saved and became a family that faithfully served the church.
Na kwa kuona hivyo kijana na yeye akamwamini Yesu, binti wake, mume wake, mjukuu wa kike, mjukuu wa kiume, wote wakakuja kumwamini Yesu, na familia nzima ikaokolewa, wakafanyika familia ambayo wanatumikia kanisa kwa uaminifu.
This is proof that Jesus Christ, according to the law of land redemption, paid the price justly with the blood of the cross and redeemed the land with grace and love, thereby restoring all the power and glory that Adam had lost.
Na hiyo ni thibitisho tosha kwamba Yesu Kristo kulingana na sheria ya ukombozi wa ardhi alilipa gharama kwa haki kupitia damu yake msalabani, akakomboa ardhi yote kwa neema na upendo, na hivyo basi akarejesha nguvu zote, mamlaka yote na utukufu wote ambao Adam alipoteza. Amen.
In this way, as we believe that Jesus is the only one in heaven and on earth who is qualified to redeem humanity and restore lost power and glory according to the law of land redemption, we will be freed from the slave of the enemy, the devil, and regain the power and glory that Adam lost.
Basi kwa namna hiyo na sisi pia tukaamini ya kwamba Yesu ndiyo wa kipekee Duniani na hata mbinguni, anayehitimu kukomboa binadamu wote na kurejesha nguvu zote na utukufu kulingana na sheria ya ukombozi wa ardhi. Tukiamini hiyo, na basi na sisi pia tutawekwa huru kutokana na utumwa wa yule adui Ibilisi, na tutarejeshewa mamlaka na nguvu na utukufu ambazo Adam alipoteza. Amen.
May we all become blessed people who find joy instead of sorrow, hope instead of despair, health instead of illness, wealth instead of poverty, happiness instead of misery, joy instead of tears, eternal life instead of death, and heaven instead of hell.
Amen. Amen. Amen.
I pray in the name of the Lord that all of us will be blessed lives.
Basi naomba kila mmoja muishi na mufanyike wabarikiwa, ambao mtapata furaha badala ya huzuni, mupate tumaini badala ya kukata tamaa, mupate afya badala ya magonjwa, mupate utajiri badala ya umasikini, muwe na furaha badala ya huzuni, muwe na raha badala ya machozi, muwe na uzima wa milele badala ya mauti, na mupate mbingu badala ya jehanamu. Nimeomba kwa jina la Bwana wetu, kila mmoja aishi maisha ya baraka.